Zinakuja, zinakuja kama Yes, hello, hello beautiful people. Once again ni Man Collo mwenyewe hapa. Sema ni shukran kabla na baada ya kumaliza, si ndio?
Yeah.
It's a fine day. The weather is good na tunazidi kushukuru. Most of you wanasema tusiseme everything, but kuna vitu zingine lazima tutasema.
Lazima tu mention kwanza.
Kama shukrani hiyo lazima tutawashukuru. Yeah, by the way, you guys, you are great people. We really appreciate for this far that we have come. This gift of life that the Lord has given unto us, tunashukuru pia. Na before nionge mingi sana, Pere Pere Man, acha nipatie Dan pia.
Pere Pere Man.
Yeah, mi wanasemaga mimi ni Pere Pere Man.
Yes.
Acha nipatie Dan pia awajulishe hali, awaambie ako vipi.
Yes, hello guys, ni Dani hapa as usual. It's another day, we thank God. So, mazee, okay, actually mimi yangu mi ni kushukuru by the way for your prayers and everything. So today mazee nataka tutawapatia update at least ndio mkuwe mkijua. Juu hata ndio hata sasa hata akiomba hata anajua anaomba nini. Unajua?
Yeah.
Sasa hata ndio sasa actually ndio uzuri updates, unaona?
Yeah.
Ndio at least hata mkituombea mnajua mnatuombea nini, next nini mnataka kufanya. Mazee the location and everything hata kwa tunasema.
Hiyo hatusemi.
Because last time mazee tukakutana na masaibu. So leo hatutaki tukutane na masaibu tena. Okay, lakini kuanzia leo ni update lazima. Hiyo nayo msikatae. So ni maombi ndio hatutakuwa tunaombea hapa juu tukiomba pia wanajisikia ni nini tunaongea, unaona? Lakini sasa okay, actually sasa mimi nitawashukuru sana endeleeni kutusupport. Actually kuna update imekuwa hapo.
You can see smiles in our faces.
Yeah, at least mazee si mission is complete.
At least, yeah. We emerged victorious.
Victorious and we thank God by the way. Si ati ni sisi, okay, si ati ni power yetu. Ni power ya God na nyinyi pia mafans, Encouragement and everything.
And through your support.
So we thank God. Yeah.
These guys are big time people.
Yeah.
Unajua.
Hani wa banani wasa wetu kabisa.
Yeah, most, let me say most of, because in every good thing there must be a negativity.
Yeah, of course.
Yes, ni kweli.
Yeah, lazima.
So a high percentage of you guys, they are very great people. Yeah, there are people who can come up for someone. There are people, yeah, actually you've shown us the love. You've shown us enyewe nini kubwa.
Hii love ni kubwa mazee, ni kubwa. So we appreciate.
Because we've not seen some of you, we've not met some of you, we're only talking through the phone. But the bond is very great.
Iko strong, it's very strong.
The bond is very strong and very great. That shows how people can be connected spiritually, mentally, work-wise. Na tunashukuru tu sana.
Na tunashukuru pia mazee nini platforms hizi ma social media, at least unaweza kutana na msee.
Yeah.
Unajua tuongea ma msee ile love. Mna connect vizuri through nini media ama hizi platforms.
And then there were people, this one is serious by the way. There were people who were asking me about my YouTube channel. Collo, mbona upost kwa channel yako? Let me say it's been about a month, si ndio?
Yeah.
Sija post kwa hiyo channel. It's been about months, 2 months, 1 month. Sija post kwa hiyo channel. Yeah, if you can remember that issue, ile issue ya land ndio ililetanga issue. So waliniambia I should hold first.
First,
Ningoje kwanza. The channel is there but I cannot post on it because venye nilipelekanga ile kesi ya land kwa mapolisi, wakaniambia wataihold kwanza nisipost chochote kwa hiyo channel.
Hiyo channel.
And actually they also advised me ni delete some of the videos.
The videos.
So if you see a video that ilikuwa na kubamba na iko, ujue, yeah, the law has taken its path.
Na sasa iko, ujue. Imeapply.
Yeah, the law has applied and so I just have to go according to the law. So ndo maana bado sipost, but I will embark on it strongly. Yeah, I will embark on it nikiwa niko update. So Yote tisa kumi. This one is still a family channel.
A family channel.
Subscribe to it.
Subscribe.
Subscribe tufikishe Jonte far. Yeah, and then pia tunashukuru. Actually Dan bado hajarudia gari yake. Bado hatujarudi huko.
Hata hatujui sasa ikoje, but then okay, like kisa tukiangalia kwa map iko tu the same same location.
Hatujui iko aje. Yeah.
But location haikuwa fiti sana juu unajua mazee ningepata msee at least mazee tukapark kwake ingekuwa rahisi.
Yeah, it is in the same location.
Lakini sasa location ni mbaya.
What is worsening the situation is that penye gari iko hatujui.
Yeah, as in your place hatujui ni Budalangi.
Tunajua tu ni Budalangi. Yeah, ni our first time place tumeenda mara ya kwanza. Hatujui. So that's what's worsening. Na huko pia hatuna ma friends. But we are hoping for the best.
Hatuna ma friends. Nilikuwa nimeacha tu msee mmoja, unakumbuka ule msee mwenye tuliacha? Sasa hata hatuko sure kama ni anaiangalia ama ni kuchoka anachoka pia.
Yeah. Hatujui but tunashukuru.
Yeah.
Yeah, so and then shukran to you again, thumbs up again to you. The previous location tuko sahi, we will not mention it, but for just for you to know, tulishatoka Limuru.
Yeah, hatuwezi mention.
Yeah, tulishatoka Limuru successfully because tuliwaambia tulikuwa kwa ya children's home, but for unfortunately, niseme ni unfortunately ama unfortunately, walitusaidia though.
Yeah, tukaenda place ingine. Walitusaidia sana.
Yeah, so yeah, hatukulipa hapo anything hapo.
Hatukulipa anything pale kwa kulala na ni kufanyiwa matibabu pia hakulipa anything.
Yeah. So venye walituambia tunafaa kumtoa by 6 that day, we did our level of best na tukatoka by 6 tulikuwa tumeshatoka. This is my great brother here is really pushing so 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 strong. Aliwaambia yeye siku hizi anadozingi kwa gari and yet he's still pushing, though alishawaambia yeye analalanga kwa gari, but
Na sasa hizi iko mbali by the way.
the kind heart in him haimuallow akuwe depressed, akuwe afeel hiyo nini, I devalue.
Siwezi kuwa depressed.
Yeah, but
So okay, mimi actually as for me, mi huwa nimeamini kitu kimoja in life. The moment ushaanza kujidevalue wewe mwenyewe, kila kitu inaanza ku fall back.
yeah, true.
Lakini so okay, the moment umeanza kujipatia nini motisha wewe mwenyewe, unasema mazee, mimi sifai kufanya hivi, mimi niko hivi na hivi, I can make it. Hapo vitu zitaanza kurudi fiti.
Yeah.
Unaona? So ile mission ya nani Jonte, tukajipatia motisha. Unakumbuka hata bado ulikuwa mmeisha power.
Yeah, I gave up. Nilikuwa nisha give up.
Lakini tukajipatia nini motisha mazee. Tukasema lazima tumalize.
Tumalize.
Ishaisha by the way.
Yeah.
So saa hizi tunachapa tu mashughuli zingine hizo.
And I'm always very delighted kama some of these fans wakinipigia wananiambia, "Collo, this your story has really touched us. Nimetufunza vitu mingi sana. And through this your story imefanya nikakuwa so prayerful, so powerful."
Mazee
Yani mi pia inani empower, unaona?
sana sana.
Inani empower.
Juu mazee mimi nikikuja, unakumbuka nikikam?
Yeah, nakumbuka.
Nilikuwa mtu mwingine hata sijui mambo na Mungu by the way.
Yeah.
Lakini sasa mazee every day mazee nikidrop nini video wananiambia mazee fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi.
Pray, pray, pray.
So at the end of the day mazee nakaa mazee hadi mpaka nikanunua Biblia bro. So at least mazee siku hizi I go through nini the Bible. At least ukilala unajua mazee God ako ninafaa ufanye vitu za okay, za ukweli.
Yeah. Yeah, true.
Yeah.
Si tunazidi tu kuwashukuru. Yeah, watu most of you wanauliza how is Riaga, how is he's good. Yeah, he's good. Most of you mko na namba yake, you just call because sisi pia tunafanya na tunang'ang'ana, tuko mbali.
Tunang'ang'ana na tuko mbali by the way, hata hatutaki tuseme location.
Yeah, tuko mbali.
Juu tukisema location mazee kitaturamba mbaya.
Kitaturamba, kitaumana.
Vibaya sana.
Na hatutaki kiumane because we want to embark on our normal lives, ndo?
Hatutaki saizi, hatutaki kurudi nyuma.
Yeah.
So actually I was suggesting tukarudie lini gari juu sasa hatutalipa nyumba hivyo for long. Mimi sasa hiyo ni nyumba yangu. Sasa hiyo ni nyumba yangu. So I don't know.
Yeah. But now we will plan venye tutarudia gari ya Dan.
Maybe kesho actually okay, tutarudi tutaona nani Jonte amefikishwa aje na madaktari. Alafu by kesho asubuhi ndio sasa nitoke nirudi. Ama basi ni travel usiku.
And not to forget that by the way, Dan has really helped us. Na there is an issue aliniraisia akasema yeye alikuwa anatafuta tu support kidogo tu, if kama kuna mtu anaweza msupport kidogo tu apate, tunajua bado workplace zake zinapenda huko majuu, huko penye alikuwa, so he's just lacking because alipata kama vitu zake zote zishanyonywa huku, watu wamempull down. Au unajua hata haizi anza venye ataanza ku reprocess passport yake nini visa whatsoever, vitu zimekuwa ngumu.
Vitu mazee zimekuwa ngumu lakini
So Guys, if there is anybody who can come and push him pia after, actually hiyo ni after tumeshapata Patricia vitu zikakuwa sawa. Yes, ndo wakupush at least I get arudi kazi Qatar.
Nataka kurudi kazi.
Yeah.
So update mazee tutawapatia mazee.
You can come to his feet. Yeah.
At least mazee mkisimama na mimi.
Namba yake iko hapo kwa bio ya channel yake. Just go there utapata kila kitu. Talk to him akuelezee what is going through. Yeah.
So mazee at least mazee okay actually hata actually unajua but nilikuwa nimesahau hata hiyo issue by the way. So ni vizuri hata umeraise juu mimi unajua mimi sikuangi ule msee kuambiana sana mashida zangu.
Yeah, true.
Lakini sasa mazee any support mazee mimi nita appreciate sana. By kesho ama leo usiku itabidi mazee bana nimeendea gari because that's my house currently. Na hiyo ni ukweli juu mazee that's my house. Na tukilipa nyumba tulikuwa tumelipa siku tatu.
Yeah.
Ama siku tatu. So mazee sitaki mazee bana sijui hatuna nyumba tunaanza tena at least kwa gari tunaweza kaa.
Yeah, tunaweza kaa juu bado tumeambiwa usirudi wapi?
Na tukafikiria nini tunafanya next.
Nairobi. So at least hapo kwa hiyo gari tunaweza kaa.
Nairobi, unaona. Tunaweza kaa pale.
Mimi juu tutakaa mimi Jonte na cameraman. Tunaweza na Dan tunaweza kaa hapo. No one will ask us.
Juma mafuta nakumbuka. Mafuta nakumbuka yenye tulikuwa tumeacha kwa gari inaweza rudi mpaka Nakuru.
Ilikuwa sawa.
Hadi Nakuru. Hadi Nakuru pale kutoka Nakuru is not a lot.
Inaweza kufikisha Nakuru.
So any support mazee, namba yangu iko pale kwa channel. Tafadhali reach out, at least nisaidie. Nitoke leo usiku, mimi niende gari. At least mazee nitashukuru sana by the way. Nataka nitoke kitu masaa moja pale. Jue okay, sitaki nikaache huko hivi nani peke yake Jonte.
Jonte.
Sasa itabidi wewe nimekuacha. Mimi nitapigia ule jamaa simu. Ule jamaa mwenye kwa nimeacha huko na gari akuja anichukue place nitashukia. Wanacheki hata akuje tu na nduthi. Juu huko hivyo nini ndio ni mingi.
Manduthi.
Manduthi ndio mob. Sasa kuja tu anichukue alafu mimi niishe nichukue gari. Hopefully juu mechanic alikuwa ile siku hata kama sijamlipa, nikifika pale kama inafanya I will arrange how to pay him.
Yeah.
Yeah. So at least mazee nikifika pale nichukue gari, nichukue nyumba, hata si gari sahi. Nichukue nyumba yangu mimi nikaa mnayo Kiambu, at least nijue. Unaona?
Yeah.
Yeah.
Kusaa but tunashukuru tu sana. Yeah, Da.
Nashukuru sana mazee. Ala.
Yes.
Collins,
Yes.
I have come here to thank you. Thank you so much. Thank you. You and your friend Asante, thank you so much.
Yes, yes.
Thank you for listening to what I told you and for doing your level best. I know you faced some challenges,
Yes.
but thank you.
Yeah, we appreciate. And you should not, you don't have to thank us because if you've given the orders, we just have to follow.
Inatu benefit pia.
Yeah, because it is benefiting us. Pia sisi.
I know Jonte right now is not in a good position.
Yeah.
I know he's in the ICU, but he'll be okay.
Yeah.
He'll get better.
Amen. Amen.
Yes.
Yeah.
Keep believing, keep trusting, keep praying. Stay strong.
Yeah.
Yeah, we are strong.
Yeah.
Dan,
Yes.
do you know where your wife is?
No, I don't.
No.
Your kid?
I don't know.
Then you do not have any reason to relax. This is not a reason or a time to relax and rest.
Yes.
You have to continue with the mission.
Yes, I will. I will.
Yeah.
Your wife is not safe right now. They are using her for very, very dark rituals. I know and I am aware that they took away your wealth. But again, whatever they are doing with your wife, I'm not sure she'll be able to take it for any much further. She's hurt. They're using her to seduce men.
Seduce men.
Seduce men.
Yes. They're using her for dark rituals, for blood rituals. So this is not the time to laze around. You have to get back on your feet. And the same way you found Jonte, work hard and make sure you find your wife. Patricia is not safe. Patricia is not safe.
Yeah.
And where is she?
Collins, you have to help him.
Yes, we promise we are going to do our level of best.
And where is she currently?
Currently.
Currently, we do not know where she is. It is upon you to find her. But all I can tell you is she's not near us. She's far from us. She's far from where you are right now. Your kid is now the one who is the farthest from where you are. Neither is your kid safe.
We'll try best.
Yeah.
Dan, are you okay with that situation?
No, I'm not okay. But I will try my best.
Try your level best to find her. I am not sure that she'll be able to stay alive for long. They will take her away from you, they will take your kid, and you'll never be able to find them again. Thank you for rescuing Jonte, because at least now Queen Lilaya and Baba Onyango will be there to help and guide you through the journey of finding your wife.
You're welcome. You're welcome.
Yes.
Most welcome.
But again, your wife, Patricia, I told you they're using her for sexual rituals, dark rituals,
Yes.
and they will use her to get to you.
Hmm?
Yes,
Me again.
They will use
they will use Patricia to get to both of you.
Tufia kwa shindo katika jina la Yesu.
Sasa si watufanyie nini tena?
They will get to both of
We've lost everything.
They want us to.
We've lost everything.
Yes, they want you to.
They will not find us in Jesus' name.
Sasa tukiwa rescue tutaenda huko.
Me. Me. No.
The people who took Jonte, they have the same trail as the ones who took your wife, Patricia, and your kid.
They are connected.
Yes, they are connected.
Wako pamoja.
They are one.
So to mean hao wenye tulishika tusijaribu kuachilia.
Wicked people. Usiachilie hao watu wawili.
Msiwaachilie. They are one and the same. They are all one people, and they are the ones who have your wife. They are using her for dark rituals, and I'm not sure whether we will be able to protect both of you against their dark powers.
Damn it.
Then they have already taken away everything from you. Do you want them to take your soul as well?
No.
Then you have to find Patricia.
Itabidi tumejaribu. I'll try my best.
Yes.
We will. We'll fight.
Collins,
Yes.
I'm pretty sure Jonte has some information about the people who took Patricia, because they're the ones who had him. He knows where they took your kid. And if Jonte helps you to find Patricia, Patricia will help you to find the kid. Patricia knows where your child is now.
Yeah.
No, okay.
But you have to help Jonte when he gets well. His spirit is weak.
So we wait for him. So we wait for him first.
Yes. His spirit is weak, his soul. I don't know. Remember his dark powers had manifested.
Yeah.
Yes.
You have to help him so that he can be able to help you.
I will.
Yes.
This is not the time to rest.
We are not going to rest.
Yes, we've listened to everything that you have said, and we promise and we give you assurance that we're going to do according to instructions that you have given.
Yep. At what you said.
Yeah, and we promise we will do our level best. Jonte akue sawa, though we have some challenges hapo, but we promise we will going to work on them.
Dan, you have to get your car back because it is the one that will... Because I told you Patricia is not anywhere near you. She's far, far, far from here. Even farther than how Jonte was. So you have to find a way to get your car back because it is the only thing that can help you get to her.
Okay, I will.
Yes.
I will get it back.
So you've said that those guys wenye tulikuwa tumewashika tukae nao and then they will help us through this journey.
Yes. Stay with them. Don't release them.
Yeah.
They will help you to find Patricia. They will help you find the kid.
Should we torture them? We should give them thorough torturing because they are also torturing people.
We beat them.
Torturing them will not help them. It will not help you.
Yeah.
Do not torture them. Just tell them to help you, because at the same way that Patricia is suffering, the same way they were suffering under their leader.
Yeah.
And right now that you captured them, it's like you rescued them from the evil and from the dark.
Yeah. Yeah.
We do not fight evil with evil. You stay strong. Tell them to help you. They will help you. Queen Lila and Baba Onyango will help both of you.
Yeah.
Okay, I appreciate.
We appreciate.
I appreciate for the information.
And is Queen Lila and Baba Onyango not well? Are they doing good?
Yes, they are okay.
Yeah.
Riaga is okay. Everyone is okay.
Yeah.
Thanks to both of you, everyone is fine.
And we also appreciate for coming. We also appreciate for Yes, for the directions.
For the directions.
We appreciate for, actually we appreciate for everything.
Juu without you hata tungepata Jonte.
Yeah, hata tungekuwa tunajua kama Baba Onyango kwa shida ama yeah.
Hata tungejua kwa shida nini. So we also appreciate for the effort you made and for the information.
The only way you can show me and the rest of us appreciation is by finding Patricia and your kid.
Yeah.
Yeah.
I promise, I promise. I promise you I will find them.
I know you people are going through a lot. I know it is not easy, especially for you, Dan. I know you don't have a home right now, but don't worry. Everything will be okay.
I appreciate.